Kwa mara ya kwanza tunaadhimisha siku hii ya homa ya ini nchini kwetu hapa, lakini kidunia, tukiwa tumeunganisha huduma za homa ya ini kwenye mpango mmoja au mpango jumuishi ambao unaangalia masuala mazima ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Tulipata changamoto sana, haikuwa rahisi kuunganisha haya magonjwa pamoja. Kwa sababu kila mtu huwa anapenda kitu chake kikae peke yake. Lakini ukiangalia kimsingi njia za maambukizi za haya magonjwa yote kwa pamoja, kwa maana ya magonjwa ya ngono, magonjwa ya ukimwi pamoja na homa ya ini, namna zake za uambukizaji zinafanana. Lakini pia ni magonjwa ambayo yanakwenda pamoja, kwa maana hata ya makundi ambayo yanaambukizwa. Lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi au magonjwa ya ngono akawa pia na maambukizi ya homa ya ini, na vivyo vivyo mtu mwenye magonjwa ya homa ya ini akawa na maambukizi ya haya magonjwa mengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye kwa maono yake mapana aliona lazima haya magonjwa yaunganishwe yawe katika mpango jumuishi ili tuyashughulikie yote kwa pamoja. Hebu fikiria mwananchi wa kawaida leo aje kupima homa ya ini, aende nyumbani. Kesho arudi na virusi vya ukimwi, aende nyumbani. Kesho kutwa aje magonjwa ya ngono, sijui lini aje na kitu gani. Hivi hizo gharama za nenda rudi nenda rudi, nani anampa hizo gharama? Nani analipia? Lakini pia mtu amekuja mpaka hospitali, mpaka kwenye kituo, umepata nafasi ya kumuona, kwa nini ushughulike na kitu kimoja tu alafu aondoke? Leo huku ukipita kwenye mabanda yetu huku, nilikuwa naongea na baadhi ya wananchi, wanashukuru namna ambavyo huduma zote zinapatikana hapa. Akitaka kupima sukari anapima, akitaka kupima shinikizo la damu anapima, akitaka kupima saratani anapima, akitaka sio homa ya ini, virusi vya ukimwi, magonjwa ya ngono, akitaka kupima macho, kila kitu leo anapata hapa. Na nikawa nawaambia wale wenzangu kwenye banda la macho pale kwamba wananchi wengi tunaowapata na matatizo ya macho, changamoto ni kisukari, ni ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wahudumiwe kama walivyo na sio kuwakata vipande vipande, kipande cha kisukari, kipande cha macho, kipande si cha homa ya ini. Mwananchi sisi tunamwangalia mzima kama alivyo na viungo vyake vyote. Kwa hiyo niwapongeze sana watumishi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kuamua kuleta hizi huduma zote hapa leo ili wananchi wapate huduma mahali pamoja. Lakini pia ndugu zangu na wananchi wenzangu, tunatambua kwamba mpango huu wa NASHCOP, tunauita wa NASHCOP kwa jina la kigeni, ulizinduliwa Novemba 24 mwaka 2023 na Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya Ummy Ali Mwalimu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, tunaendelea sasa na utekelezaji. Baada ya kuzindua ule mpango, nini kimetokea? Tumeandaa miongozo mbalimbali ambayo inawaelekeza watumishi wa afya ni namna gani watatoa huduma hizi katika utaratibu ambao ni jumuishi. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili kuwaelimisha kwamba sasa hivi huduma hizi zinatolewa kwa pamoja, na anapokwenda kupata huduma moja anao wajibu wa kuomba na huduma nyingine, kwa sababu mtumishi huyo huyo mmoja ana uwezo wa kumpa huduma zote. Lakini pia katika utoaji wa huduma hizi za leo, niwapongeze sana mkoa wa Dar es Salaam, mganga mkuu, mmejiongeza, mmeweka na huduma nyingine za uchangiaji wa damu. Na niwapongeze sana wananchi Tanzania nzima ambao wamekuwa wakijitolea kuchangia damu, sio tu kwa ndugu zao, yani wao wanachangia damu bila kujua damu yao itatumika kwa nani. Kwa kweli swala hili ni swala jema, na niwahamasishe sana wananchi tuendelee kujitolea kuchangia damu. Mimi mwenyewe ni mchangiaji wa damu, huwa naacha tu kipindi nikiwa mjamzito ndio kipindi ambacho sichangii damu, kwa sababu na mimi nakuwa muhitaji, lakini kipindi kingine chote huwa nachangia damu. Damu hii tunayochangia kwanza inatusaidia kujua hata maambukizi hayo ya homa ya ini yako kiasi gani, kwa sababu kila anayechangia damu tunampima pia na homa ya ini, tunampima virusi vya ukimwi, tunampima na magonjwa mengine yote ambayo yanaambukizwa kwa njia mbalimbali, yakiwemo haya magonjwa ya ngono. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu inakusaidia na wewe mwenyewe pia kujua afya yako.
Na kama una changamoto yoyote kuanza matibabu mapema. Kwa hiyo nizidi kuwahamasisha wananchi tuendelee kuchangia damu, kuokoa maisha ya mama wajawazito, kuokoa maisha ya watoto chini ya miaka 5, kuokoa maisha ya wagonjwa wa saratani, lakini vile vile kuokoa maisha ya wagonjwa wanaokuja na ajali. Tuna ndugu zetu wengi wanapata ajali. Sasa hivi wimbi la ajali limeongezeka. Kila ukilala kukicha unasikia kuna ajali ya gari, ajali ya kitu gani. Wale wote wakija hospitali kwa sababu wamevuja damu, wanahitaji damu. Sasa kama damu hakuna, tutaokoaje hayo maisha yao? Kwa hiyo nishukuru sana kwa huduma hizi ambazo zimewekwa hapa. Ndugu zangu na wananchi wenzangu, katika kukabiliana na homa ya ini nchini Tanzania, kama nilivyosema, serikali imetekeleza mambo mbalimbali, lakini tumejiwekea malengo na tunakwenda sambamba na malengo ya kidunia ambayo yanafika mwisho wake mwaka 2030. Na lengo kubwa ni kutokomeza kabisa homa ya ini na kuondokana na hali ya kushamiri kwa ugonjwa huu. Wote tunatambua, tukiangalia tafiti zetu zilizofanyika mwaka 2022, 2023, mpaka sasa hivi tumegundua kwamba tunayo takribani asilimia 3.5 ya Watanzania ambao wanaishi na virusi vya homa ya ini aina B. Lakini kuna asilimia 1 ya Watanzania ambao wana homa ya ini aina C. Na takwimu hizi zinatuonyesha kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na homa ya ini yanaendelea kuwa yanapungua taratibu, na kikubwa kilichochangia hiki ni kwa sababu wananchi wamehamasishwa wakapime. Unajua, ukishapimwa hata ukiambiwa una homa ya ini utachukua hatua, na utachukua hatua ili ukapate matibabu. Lakini hata ukipimwa ukiambiwa kwamba huna homa ya ini, unajua sasa nastahili kwenda kupatiwa nini? Chanjo. Ukishapatiwa chanjo inakukinga na kukulinda na maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo hata haya mafanikio tunayoyaona ni kwa sababu wananchi wameelimika na waliokuwa na homa ya ini wamechukua hatua za kwenda kupata matibabu ili wasiendelee kuambukiza watu wengine. Na wale ambao wamekutwa hawana homa ya ini wamechukua hatua ya kwenda kupewa chanjo ili kuepuka uwezekano wa wao kuweza kuambukizwa hiyo homa ya ini. Katika wizara ya kisekta tumekuwa tayari kuanzia mwaka 2002 tulishaanza kuliona hili, na ndio maana sasa hivi kwenye chanjo ya watoto wetu ambao wana chini ya umri wa miaka 5, tuna chanjo tunaiita pentavalent. Chanjo hii wanachanjwa watoto wetu chini ya umri wa miaka 5. Ndani ya chanjo hii ipo chanjo ya homa ya ini imechanganywa. Kwa hiyo watoto wote waliozaliwa kuanzia mwaka 2002 mpaka sasa hivi tunaongelea mwaka 2024, wao hawana shida kwa sababu walishachanjwa chanjo ya ini. Nichukue nafasi hii na fursa hii kuwahamasisha wazazi wote na walezi mlioko hapa, wanawake kwa wanaume, mtoto anapozaliwa usikubali mtoto wako kutoka hospitali, kutoka kituo cha afya, kutoka zahanati, kutoka sijui wapi hajapewa chanjo, kwa sababu utakaporuhusu kitu hicho umemnyima chanjo ya pepopunda, umemnyima chanjo ya kifua kikuu, umemnyima chanjo ya homa ya ini, umemnyima chanjo ya kifaduro, donda koo pamoja na pepopunda. Usikubali mtoto wako aondoke kabla hajachanjwa. Kwa hiyo tuna furaha na sisi kama serikali tunafurahi kwamba watoto wetu wote waliozaliwa kuanzia mwaka 2002 mpaka sasa hivi wao hawatahitaji kuchanja tena. Na ndio maana inawezekana ugonjwa unakwenda unapungua huu, kwa sababu tayari tuna kundi kubwa. Mtoto aliyezaliwa mwaka 2002, huu ni mwaka 2024, ana miaka mingapi? 22. Si ni kijana huyu? Ni kijana mwenye umri zaidi ya miaka 18. Inawezekana mwingine ameshaoa, mwingine tayari anajamiana, kwa sababu njia mojawapo ya kuambukiza homa ya ini, virusi vya ukimwi na magonjwa ya ngono ni kujamiana. Sasa kama tulishamchanja, maana yake ni kwamba huyu ni salama. Kwa hiyo niombe sana wazazi, lazima mtoto wako achanjwe. Usikubali kutoka kwenye kituo umejifungua mtoto wako hajachanjwa. Dai haki yako mtoto wako achanjwe ili aweze kuwa salama dhidi ya magonjwa haya ya homa ya ini. Lakini pia nataka niseme kwamba kama nilivyosema hapo awali, serikali yetu Na hasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ujenzi wa vituo umekuwa ni mwingi sana. Sasa hivi huwezi kutembea. Sasa hivi Watanzania kwa takwimu zetu, Watanzania takribani 70% wanaweza kupata huduma ndani ya kilomita 5 ya mahali wanapoishi. Mlioko hapa Sinza, ukitoka tu umeingia kituo cha Sinza hapa, lakini vipo vituo vingine vingi. Kwa hiyo hiyo ni habari njema. Sasa ni habari njema, lazima twende tukazipate hizo huduma. Kwa hiyo niwahamasishe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, niwahamasishe wakazi wa wilaya ya Ubungo, niwahamasishe Watanzania wenzangu nchi nzima, hizi huduma kwa wale ambao hatukufanikiwa kuchanjwa, wale tuliozaliwa miaka ya nyuma, huduma hizi za kupima unaweza ukazipata kwenye vituo vyetu. Huduma hizi za chanjo zinapatikana kwenye vituo vyetu. Tulikuwa pale tuna wenzetu wabochi wako pale, vituo vyote vya umma na vile vya watu binafsi wanatoa hizi huduma. Twende tukapate huduma. Pima hali yako ya maambukizi ya homa ya ini ili ujue umeshaambukizwa. Kama umeshaambukizwa ukapate matibabu. Hujaambukizwa, kama hujaambukizwa ukapate nini? Chanjo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhamasisha tuweze kujitokeza kuweza kupata hizo huduma. Lakini tunaanza upimaji wa homa ya ini na utoaji wa chanjo ya homa ya ini, gharama zilikuwa juu sana. Serikali hii ya Ilali, ameongea hapa mwenye ilani yake, au niseme mwenye duka, si ndio jamani? Wale watumishi wenzangu, sisi ni wauza duka, duka lina wenyewe, ndio hawa hapa wamevaa kijani na njano, tuko pamoja eh? Ehe, sisi ni wauza duka. Sasa mwenye duka amesema hapa wakati anaongea kwamba sekta hii hailali, sekta hii inafanya kazi usiku na mchana, sekta hii ni ya dharura. Sisi hatuna tofauti na makamanda pale, hakuna kurembaremba, ukichelewa tu watu wamekufa. Wakati tunaanza hii chanjo, gharama zilikuwa juu sana. Chanjo hii ilikuwa ni 50,000, kuna sehemu mpaka ilikuwa shilingi 100,000. Lakini serikali imefanya jitihada za makusudi, chanjo hii imezidi kushuka bei mpaka sasa hivi ilikuwa imefika 10,000, sasa hivi tumeshuka, tuko chini mpaka tunakwenda chini ya shilingi 10,000. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi, wakati serikali inaendelea kununua kuzileta hizo chanjo, tufikie mahali kabisa tuzitoe bure kama tunavyotoa kwa watoto. Sasa hivi unaweza ukafika kwenye kituo kwa hela yako kidogo kabisa ukaweza kupatiwa hiyo chanjo. Ni chanjo muhimu. Wote hapa tunatumia vyombo vya usafiri vya kawaida. Tunapanda daladala, tunapanda mwendo kasi, tunapanda bajaji, tunapanda bodaboda. Nani anapanda peke yake? Si tunagusana? Si tunagusana jamani, majasho haya tunagusana kila kitu. Kwa hiyo uwezekano wa kuambukizana bado upo. Kwa hiyo niwaombe wananchi tusiwe wazito. Nenda kwenye kituo chochote, uliza, pata chanjo yako. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu watumishi wenzangu wa sekta ya afya wako hapa, nichukue nafasi hii kuwakumbusha tena kuzingatia miiko na maadili ya taaluma zetu. Kwenye kazi hizi tumeaminiwa. Kwenye kazi hizi tunalo jukumu kubwa la kuhudumia Watanzania. Hakuna kiapo, hakuna miiko ya watumishi wa umma inayosema tutumie lugha mbaya, inayosema tunyanyase mtu. Tulio wengi tunafanya vizuri. Nimepita pale, kuna mama alikuwa anasifia, anasema kwa kweli nimehudumiwa vizuri. Ni baraka, ni heshima unapomhudumia mwananchi akatoka na kushukuru. Unapomhudumia mwananchi akatoka na kuombea dua, hakika utafanikiwa katika kile unachofanya. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wanapokuja kwetu kupata huduma, tuwahudumie kwa hekima, tuwahudumie kwa heshima, tuwahudumie kwa upole, tuwaeleweshe waelewe. Wametoka huko kote walikotoka kwa sababu wameona msaada watapata kwetu. Kwa hiyo tusione ni usumbufu, tutumie muda wetu kuwaelimisha. Magonjwa mengi ambayo yanasumbua wananchi leo, mengi yanazuilika endapo tu mwananchi atapata taarifa sahihi akachukua hatua stahiki.